Kwa kuwa mimi ni mwanaume na wanaume tupo, hiki sitaki niseme kabisa.
Ehe, ndio. Mhm.
Karibu Tedas, naomba nikuachie usukani. Hebu tueleze bwana, si bwana tumeshauriwa bwana, ndugu wanaume.
Eh.
Hebu tuweka maneno.
Unaambiwa hivi, wanaume wameaswa kutolalamika hasa wanapokutana na matatizo, kwani kufanya hivyo kunashusha brandi ya wanaume.
We
Kunashusha brandi ya nini?
ya wanaume.
Sasa hii imekuja kujaje? Unaambia mwanamume unaweza ukakorofishwa nyumbani labda na familia, unajikuta unaenda zako labda baa, kunywa pombe, unabaki kusema labda si yule nyumbani sijui imekuwaje, si ndio? Malalamiko yanakuwa mengi sana. Na sasa unaambiwa hiyo unashusha brandi ya wanaume na DC Magoti katika kikao cha wanaume jijini Dar es Salaam. Na ikumbukwe kuwa Petro Magoti ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Sasa sijui hii imekaje kaje kushusha brandi ya wanaume.
Kabla si ngoja tusikilize DC atueleze kwa undani zaidi.
Nimeshtuka.
Mheshimiwa DC.
Unakuta mwanaume unakorofishwa nyumbani, unaenda baa, unakunywa pombe, unabaki kusema mimi ananifanyia mama yani. Mamlaka hailalamiki. Unashusha brandi ya mwanaume. Yaani ni kama mimi leo mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais ameniteua, niko Kisarawe, mtumishi amefanya kazi, naenda ofisini naanza kulia, yani huyu Garabia anafanya hivi. Hufai kuwa DC, utakiwa utolewe tukuchape rock up. Kwa hiyo jambo la kwanza lazima ujue kwamba mwanaume ndani ya family, wewe ndo final say na mtu wa mwisho kutoa maamuzi, na chochote unachokisema ndani ya family kinatakiwa kitekelezwe. Na kama unashauriwa kwa staha na heshima, mwanaume hakosolewi. Hilo lazima ujue. Ukishasema mke wangu mwisho saa 12 kurudi nyumbani, full stop. Hawezi kusema tena wewe mbona unarudi saa 4, mimi saa 5, sasa nikirudi utanifanyaje? Usijibizane naye. Umeshatoa maelekezo, nyamaza, tulia.
Sio naanza. Unasemaje wewe?
Hii ni kali. Anashusha brand.
Bwana, kumbe wanaume ni brand na hatujui. Unajua kuna wakati unaweza ukawa unajichukulia poa. Kumbe wanaume ni brand na hatujui bwana.
Yeah. Sema kilichonifurahisha ni kusema kwamba mwanaume ni final say.
Yep.
Kwamba mimi nimefurahi kwa sababu unajua kuna wanaume hawajui nafasi zao ni nafasi zipi. Mwanaume kwanza, mwanaume katika ndoa au katika familia, yeye ni kichwa cha familia, yeye ni kiongozi, yeye ni msimamizi na ndio final say yenyewe, si ndio? Wakati mwingine wanawake wanaignore sana wanaume wanapokuwa kwenye ndoa kwa sababu wanakuwa hawana ile, yani hawana ile brandi sasa ya kuwa wanaume. Wale wanapoteza wanaume wao kwa sababu ya vitu kama hivyo, kulalamika lalamika ovyo, yani wanakuwa na zile tabia za umama. Sijui unanielewa?
Hizo tabia za umama hizo.
Tabia za umama ndo kama hizo, kulalamika lalamika ovyo, yani ni mtu ambaye hawajibiki.
Okay.
Sasa kwa namna ambavyo DC Magoti amezungumza, ni vizuri zaidi wanaume wakaichukua hiyo. Mwanaume anapaswa kuwa na sei moja tu, yani unakuwa na zile kauli, yani ukizungumza baba amezungumza nyumbani. Ukisema unajua kabisa baba amesema, kama ambavyo tumekuwa tukiona kama mama ama mama anakuwa chini ya baba, si ndio?
Yep.
Lakini sasa hivi tunaona kuna vitu vinapungua, ule wanaume ama wanaume wengi wanapoteza wanaume kwa sababu hawana kauli ndani ya nyumba. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Wengi ndio wanakuja juu wanasema labda kwa sababu ya uchumi. Hapana, uchumi haufanyi mwanaume aonekane kwamba hana sei nyumbani, kwa sababu yeye tayari imeshaandikwa yeye ndio kichwa cha familia, imeshaandikwa yeye ndio kiongozi, yeye anapaswa kuwa final say, yeye ni baba, ni mlezi. Sasa itakuwaje?
Noma, na tuelewane tu jambo moja, sisi brand ya wanaume. Unajua ili kushusha brand kuna changiwa na vitu vingi. Mfano huwajibiki nyumbani, hilo ni tatizo.
Yeah. Yes.
Na ili wanasei ambayo anaisema DC hapa, DC Magoti, maana yake kama unawajibika 100%, una haki ya kufanya chochote.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Ingawa chochote katika haki pia, sio kwa uonevu.
Mm. Mm.
Namaanisha nini? Hivi kwa mfano mna watoto nyumbani, utoi hela ya matumizi nyumbani, umeacha buku, unataka ukute nyama mezani.
Mhm. Mm. Mm.
Hivi hii si ndio unatushushia brand wewe?
Hiyo ndio huwezi kuwa final say wala kichwa cha familia.
Alafu unajikuta eti Umeambiwa ukweli, umeenda zako baa unasema
Umezira au umezira?
anifanyie hivi mimi. Hapo unatushushia brand kwa kweli.
Kuna wanaume siku hizi wanazira. Anazira familia.
We.
Ndio mwisho wa siku anasaidiwa majukumu.
We nani wewe? Wewe. Wewe.
Nimesema tu, kwani ni uongo Ndaki?
Au sio? Kwamba
Kuna watu wanasaidiwa majukumu kwa sababu wanashindwa kuwajibika, wanashindwa kuwa viongozi kwenye familia zao, wana tabia za umma.
ndugu yangu, Sawa. Ndugu yangu mwanaume unayetusikiliza au unayetutazama sasa hivi, wewe ni brandi namba 1. Na ili uwe brandi, tunza brandi, tuheshimiane.
Hicho kikao cha familia nitamani Ndaki ukakae kiti cha mbele sasa.
Niyo mbele pale na notebook. Nilikuwa nafuatilia online pale
Ilikuwaje? Mmeo ameshuhudia hicho kikao cha wanaume kweli?
mapema. Tumeadhimia vitu vingi ikiwa ni pamoja na ili la kutoshusha brandi.
Okay.
Kwa hiyo ili brandi yako iwe juu, hakikisha unatimiza majukumu yako 100%.
Yeah. Sema hii imeenda na imewakuta wengi.
Wanaume tupo.